Ni kwa nini sisikii kazi zako? Unafanya nini duniani?
Nafanya malikia.
Ushasikia wapi mtu kapandisha akasema ana jini yombo?
Sasa mimi nikimpanda mtu
Ni jini gani sioni kazi yako? Nakupa kazi moja tu. Nenda kaingie kwenye kiti kimoja. Fanya kazi moja kisha rudi hapa, la sivyo tunakufungia.
Kwa nikatafute mwili wa kuingia.
Unauliza watapika.
Natapika malikia.
Ungeendelea kusubiri.
A few moments later.
Mchungaji ni ghafla tu kaanza kugalagala. Anasema ataka magimbi tumpe, mara ataka sungwi.
Sungwi? Huu jina naitaka Sungwi. Hebu sogeni nifanye kazi ya Bwana.
Naona mmeamua kuniletea mchungaji.
Wewe ni nani?
Usinifokee.
Unatoka wapi?
Wanakotoka wengine.
Umetumwa?
Nimeamua tu.
Sasa leo umeamua kuingia kwenye mwili mbaya. Leo nitakuonesha moto.
Kwa moto gani ulionao ungeanza kuchoma wewe kwanza unayechungulia maziwa ya mpewa neno na kujifanya mchungaji, kumbe mwili wa binadamu kivuli cha mamba. Unaona uchungaji gani? Sani ya kulia waumini kila Jumapili unakula muumini mmoja na mke wa mtu. Unapenda wake za watu kuliko walio single. Na nikuangalia hata shetani huna. Ni wewe mwenyewe na manyegelezi yako. Si unataka kunijua jina? Naitwa Jini Yombo, Yombo Manumbu, jini wa shari bahari zote. Huu ndio mwili wangu wa kwanza, najiweka sawa. Sijamsumbua kiti, sijambamiza hata sehemu yoyote. Anakula tu na shangaa kinakuja kivuli eti nitakuonesha moto. Wazani moto wa kuchoma majini atembea nao kila mmoja. Na kengele zako mbili ndogo, moja kubwa nyingine ndogo. Hebu kakuze kibamia huko injili mwachie Musa. Au nikunike?
Hapana. Kweli mama. Mama yeye. Kweli bwana sana.
Mama wa kiti. Mihemko ya ghafla kunikurupukia kuniitia wachungaji wa uongo, koma kabisa. Nimekuniga. Hamna. Nimekuchuna hata uzee wako. Hapana. Sasa shuo za nini? Vingine unashtuka. Kutembea vijana wadogo ushtuki. Ushavuka umri wa mshangazi, sasa hivi upo mbibi, lakini bado tu umo kutumia mchano mpaka uyeyuke. Mbona ujionee huruma? Yaani laiti usingekuwa mama huyu kiti, ningekuwasha mitama miwili ya nguvu nikapindua uti wa mgongo kaenda mbinguni umevunjika mgongo. Unaona la gani kutaliisha vijana wadogo kwenye mapango ya kizamani? Yaani kwanza naondoka. Kuna sehemu naenda. Sitaki kiti aguswe. Nikitaka kula nitakula. Sikai sana, kuna sehemu naondoka, kuna sehemu kwanza mwili wenyewe hujachangamka, kuna sehemu pamechangamka. Kwa heri. Nitarudi. Wa Mwanaisha. Abe mama. Hey, afadhali. Mdudu wako kiboko. Tunamchamba jifaka kapandisha majini. Ehe. Amsha hiyo shingo ngedere mmoja wewe, leo ndo utajua mlenda ni mboga au lifti kwa anayetaka kuwahi. Binti, hamnijui na wajua. Ondokeni kabla sijawajazia nzi. Naona mnapenda kula shari bila hata chai. Sasa nimekuja na maji. Mtakula shari zenu, mtashushia zijae tumbo mvimbewe mshinde kuondoka. Katubadilisha sauti. Nani kuogopa na jini lako? Kwa jini gani kwanza tushapigana paka na makata, we nani? Sasa huyu sio makata dada. Na gono lako lenye kutu. Niliingia ila sikuwa na muda wa kupanda. Ila nilivyoona dada mdomo wako umezidi kichwa nikaona nije nikufunde. Maana umechagua njia ya kupigania kwa maneno na hiyo shape kama mimba ya kunguni. Rafiki zako wote umemalizia mabwana zao. Kama sio wewe afu unajifanya unapenda mashemeji zako. Kumbe unapendea vingine. Na bora utongoza watongoza wewe tena bila hata aibu. Unaona kabisa nikikaa chini bila kutafuta hizi nyume za waja walioshushwa kwa ajili ya kutushindua sisi. Nitachacha, nitachunda mchundo wa 5G. Na huo mwili kama uliuokota viungo umekodisha sio vya kwako. Yaani wewe hata sisimizi ukipishana nao wanatema mate kwa dhambi zako. Papa mwenye kichwa cha ng'ombe wewe ndo umewafarakanisha alafu unatanguliza mifupa mbele. Na umkome kiti wangu kama ulivyokuwa kulinginia kwenye
Mbona umenitoa kwenye chorus?
Hauruhusiwi tena kuingia kwenye mwili mwingine.
Yaani umenionjesha mwenyewe afu unanitemesha kwa lazima na nimemeza.
Kwa mdomo huo baki ukutalii huku baharini.
Halafu
tukana samaki. Mwidiwe.
Ulidiwe.
Habari zimisi.
Zikimisi na zifate huko zilipomisia.
Hapo ngeitika ni mpole.
Awe mpole, awe mkali, atajua yeye aliyemuumba. Watu wa Kigoma. Dakika ni moja. Tuoneshe watu na mama give you. Tujue tunakuacha na kilimo chako cha michikichi au tunakuchukua tunakupeleka dao kamshike mkono Baba Levo. Unaitwa nani?
Naitwa cha usiku kutoka Kazura Mimba.
Kazura Mimba. Makubwa. Haya mama, tuoneshe wewe usiku leo toa Kazura Mimba, tutaondoka nao au utarudi na usiku wako kwenu. Sawa cha usiku.
Sawa, naanza kuimba. Cheke na kukandazi. Na kosu kuyombwa. Na kolela bana.
I wonder.
Na kobi batoni. Cheke na kukandazi. Na ko cheke na kukandazi.
Samani naendelea kukumbuka kidogo. Naendelea kukumbuka. Vinakuja. Teke na kukandazi.
Nani chau? Unapenda sana mandazi eh? Kwa hiyo wewe ndio tegemezi la watu wa Kazura mimba.
Tuko wawili, ni mimi na Mwijaku.
Mwijaku ni wa Kazura mimba. Basi kama mwakilishi wa Kazura mimba yupo da, wewe endelea kula mandazi, sawa mama?
Ni sawa tu.
Aya, bye.
Ni aje?
Mimi sio kijana mwenzako na kipuli kwenye utosi. Mimi ukinikagua mifupa yangu hapa ndo utajua kama mkoloni alipita akaniacha. Baba yako anipate hata kidogo. Eti niaje? Haujui kusema habari. Nilipata mvi mpaka mvi zikaisha zikarudi nywele nyeusi, ila za vifichoni zikagoma. Kuna mvi mvini, wewe uogopi? Hebu kuwa na heshima. Unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Enoki kutoka Mwandiga.
Hebu anza kuimba.
Kipaji changu ni kuigiza sauti.
Iga sauti ya marehemu.
Sauti ya marehemu ndio ipoje?
Iga sauti yangu.
Tukisema kwenye sauti yako hapo, tukianzia kwenye sauti yako, lazima nikuangalie vizuri, nikusome, nikudadisi, nikuingize kwenye fikira, nikutoe vizuri. Sauti yako inatoka vizuri.
Nikwambie kitu wewe kiumbe cha Mwandiga. Hebu fanya unachoweza ukifanya uondoke. Kama za sauti za kuiga, hebu iga uondoke.
Ni sawa, naanza. Ifuatayo ni sauti ya Baba Levo.
God have mercy upon us.
Sibanduki kwa Mondi. Sibanduki mimi kwa Mondi. Ifuatayo ni sauti ya mbwa aliyepigwa jiwe kisa uroho wake. Ifuatayo ni sauti ya mbwa anayekumudu. Akibweka mara tatu haujakimbia. Kama sio mguu ni kisigino huna. Anabweka hivi. Ifuatayo ni sauti. Huyu mbona kama nisikilizi? Ulikuwa nisikiliza?
Hebu toka. Kabla ya kurusha galika la matusi bure. Next. Ifuatayo sauti. Hebu toka hapo, toa ushuzi hapo. Anayefuata mwingine.
Kwa majina naitwa Usina Giziki, natokea Kasulu.
Sijui nachekea nini. Hebu imba kama naona kifuatacho. Twende.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. I wonder.
Sasa mbona vinanda tu nyimbo haianzi?
Nilikuwa naimbia ndani. Ni nyimbo inagusa, ni nyimbo ya kusikitisha sana. Ungekuwa unaelewa maana yake ungelia sana.
Nenda nyumbani kaendelee kulia mama, sawa? Endelea kulia ndani utafika mbali. Nenda mama, next.
Naitwa Yuni kutoka Mwanga.
Haya, uangaze tuone huo mwanga kidogo, wewe kidogo kidogo, mwanga kidogo unao. Twende kazi.
We are the children generation. We can call for the sure it's excellent.
My Lord, I wonder.
All I require for life, God is giving me, and I know who I am. We are the chosen generation. He got over the sure is excellent.
Kilichokupitisha hapo ni Kiingereza, sijui unachokiimba. Tukutane raundi ijayo. Toka kabla hujaribu. Next.
Mkuu, samahani, kuna mshiriki mmoja kafa nje.
Mshiriki kafa.
Ndiyo, kuna yule ambaye ulimwambia kwamba aige sauti ya marehemu.